kamsumari kidogo hivi, hiyo ni tetanus na umenyorosha. So when we speak, hakuna kazi, hakuna kazi. Na kazi inapatikana kidogo ni ile ya kukunyanyasa na kukusongesha karibu na kaburi. Hivi saa hizi tunavyoongea kuhusu hawkers, very good. Mtu amesema hawkers. Ukienda town kila siku hawkers wanafurushwanga kama unaona tu mtu ameshika kamzigo anakimbia hivi, wanaambiwa enda mahali fulani, hawkers msanyane mahali pamoja. Na point tu mimi nauliza wewe, kazi ya hawking utauza sweet, ulipe rent, usomeshe mtoto afike university? Kusema ukweli tukubaliane. Tukisema watu wamesoma, watu wamesoma na hakuna kazi. You don't expect mtu amefanya IT unamwambia kuja chimba mtaro bila PPEs. Ndio maana unaona wana hack mpaka system za Tanzania. Somebody has the potential under cybersecurity even to hack see a government system. Wewe unamwambia nitakuletea trolley uuze mayai. Uko na shida hapa. Kuhusu jua kali, nimesikia umeongelea jua kali ndugu yangu. Actually, private sector ndio ina drive the economy. The most millionaires ni wale watu wanafanya private sector. It's easy. Now umeongelea kuhusu jua kali, ni mazingira gani? Let me give an example. Last week I was talking to a friend of mine tulisoma na yeye ako Iowa in United States of America. Alikuwa ananiambia, "Mandela, si ukuje mjengo tukuorganize." Anasema mtu wa welding, a welder ndio the highest paid person in America. Analipa around between 150 and $300 per hour. Huyo mtu akifanya 3 hours per day, huyo mtu ako na more than 50,000. Wewe saa hizi utaenda kwa muhindi hata utapewa PPEs, ni maspecs tu ya kukudanganya. Okay, thank you. So tukisema Kenya hakuna kazi, hao watu wote mnamaanisha hii watu wote ni wavivu? Sio, eh? Ni wangapi? Every day lazima kuna mtu ataniuliza Kisiku Mandela, kuna mahali naweza pata kazi, kuna mahali hata kidogo. Mtu is willing kufanya kazi. Ni wangapi wanatembeanga wanarudi nyumba? Hata mafundi ni wangapi? Wakati unaniambia mtu hataki kazi na